Mtazamaji wa Reli TV, tupo katika Chuo cha Taifa cha Utalii ambapo wafanyakazi zaidi ya 70 wa shirika la Reli Tanzania wamehitimu mafunzo yao ya huduma kwa wateja ambayo yametolewa kwa takriban zaidi ya siku 10. Wafanyakazi hawa watakuwa wanashiriki moja kwa moja kwenye kutoa huduma kwenye mradi wetu mkubwa ama treni hii ya kisasa ambayo inaanza SGR, kwa sababu wanaambiwa wasifanye kazi kwa mazoea. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndio amefunga mafunzo haya kwa siku ya leo. Je, amesema nini kwa wanafunzi hawa? Fuatana nami nikiwa nampiga picha wangu Hassan Mbonde ili usikie yale ambayo yamesemwa. Mimi ni Othman Idi. Shirika la Reli Tanzania kuwaleta wafanyakazi hawa wa huduma kwa wateja kuja kupata mafunzo haya, wana matarajio makubwa kutoka kwao, kama anavyosema mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania.
Kwanza tuwashukuru sana wenzetu wa Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuwa pamoja nao katika kutayarisha watu wetu tunakoelekea katika kuanza safari zetu. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo unapoona kwamba tunafanya mafundisho haya ni very specific kwa ajili ya customer service, watu ambao watakuwa wanatoa huduma ndani ya treni, lakini kwenye mastation yetu na wengine kuhusika katika mapokezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni dalili njema kwamba tunakoelekea kuna kitu kinakuja. Lakini kitu cha msingi sana hapa tunacho ambacho kwa nini tumewashirikisha wenzetu wa Chuo cha Taifa cha Utalii ni kwamba tunataka tuwe na customer service ambazo zina reflect value. Unaposema value for money sio tu katika mradi, lakini vile vile hata uendeshaji wake basi uaksi thamani ya pesa ambayo serikali imeweka. Kwa hiyo tumechukua muda kufanya training. Sasa hii ni batch ya kwanza kama nilivyosema. Utoaji wa service ni package, ni chain. Ni chain ile. Kwa hiyo unaanzia kwa management, inakuja wakurugenzi katika idara mbalimbali, lakini kuna supervisors, kuna manager, kuna supervisors. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutaenda katika through the whole organization, tujue kwamba kazi yetu kubwa ni kutoa service kwa wateja. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Kwa TRC inawezekana si kitu ambacho tumezoea kuona kitu kama hiki kwamba tuna train watu wetu. Malengo ya serikali, mategemeo ya serikali, especially kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ana matarajio makubwa sana na train hii. Reli inayokuja ambayo imewekeza mapesa mengi sana kwa niaba ya wananchi wote. Lakini wananchi vile vile unaweza kuangalia kwenye media, social media, tunapopeleka mambo yanayohusu reli, matarajio ni makubwa sana. Kwa hiyo tungependa kwamba inawezekana tusiwe perfect, lakini matarajio ya wananchi walio wengi basi waone hiyo reflection. Na hiyo inahitaji maandalizi. Kwa sababu kitu kizuri hakitokei tu kwa ghafla. Ni lazima kuwe na maandalizi. Na lazima ufanye training. Kuna part ya skills, kuna part ya attitude za watu. Lakini hata attitude za watu zinabadilishwa na kutrain skills. Ukiwa na skills anajua anachokifanya, maana hata attitude inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa.
Kutoa huduma kwa kiwango cha kimataifa ni matarajio makubwa kwa shirika la Reli Tanzania kwenye mradi huu mkubwa wa SGR. Naye mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii anasema kuna umuhimu gani wa kutoa elimu kama hii kwa wafanyakazi wale ambao wanakutana na wateja uso kwa uso.
Nchi ya Tanzania tuna vivutio vingi, tunatangaza vizuri. Je, wanapokuja wanatua kwenye mikono ya kina nani? Hapo sasa ndio tunaanza kuona umuhimu wa kutoa mafunzo ya customer service kwa wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani wa utalii na ukarimu, lakini na maeneo mengine yote ambayo mtalii wa ndani au wa nje anaweza kutembelea. Sasa tukianza mafunzo ya TRC ambayo yamefanyika hapa Chuo cha Taifa cha Utalii, unaweza kuona kabisa hapa kuna mradi mkubwa wa serikali umewekeza fedha nyingi sana kwenye mradi wa SGR, na mradi huu ni mkubwa, unaenda kuhudumia wateja wa ndani na nje. Je, tumewaandaa vipi? Kwa sababu serikali tayari imesha invest fedha nyingi, lakini huduma wanazoenda kupata kwenye huu mradi kupitia project ya SGR ni huduma za aina gani? Ndio maana unaona Chuo cha Taifa cha Utalii sasa tumefuata shirika la Reli Tanzania, na baada ya kuongea na injinia Masanja Kadogosa akaona kweli mafunzo haya ni ya muhimu sana, na hivyo umeona jumla ya maafisa kutoka TRC 74 Wameweza kupata mafunzo kwa siku 10 hapa Chuo cha Taifa cha Utalii. Lakini sio TRC tu, mtalii akija anatumia njia mbalimbali za usafiri. Kwa hiyo mafunzo haya huwa tunayatoa pia kwa maafisa wa uhamiaji. Mpaka sasa hivi Chuo cha Taifa cha Utalii tumetoa mafunzo ya namna hii kwa maafisa wa uhamiaji 412 Tanzania bara na visiwani.
Wafanyakazi waliopatiwa elimu hii ya huduma kwa wateja wanasema nini baada ya kupata elimu hii?
Mafunzo haya kwa kweli ni mazuri katika especially kwenye huduma kwa wateja, kwa sababu pia inakita zaidi kwenye idara ambapo mimi binafsi nipo, na pia kwenye mafunzo haya tumejifunza vitu mbalimbali na yataleta tija kubwa na impact nzuri katika utendaji kazi wetu, hususan kwa watoa huduma kwa wateja, kwa sababu sisi kama watoa huduma tunaonana na wateja mara kwa mara. Kwa hiyo mafunzo haya yametupa ufanisi mzuri na yametufundisha vitu vingi ambavyo tulikuwa tunakabiliana navyo. Sasa tunaanza kuvifanyia kazi, na ukiangalia sana sana tunapoenda kwenye reli yetu mpya ya kisasa ya SGR.
Kuna kitu kimoja ambacho Watanzania tumejijengea ambacho ukiokota kitu let's say kwenye station ama pahala popote, tunadhani kama Mungu ametujalia kuokota hicho kitu, wakati kimsingi hicho kitu kiliangushwa na mtu probably, yawezekana huyo mtu anakihitaji kwa muda huo. Kwenye SGR, kwenye reli yetu ya kisasa, kwenye kitengo chetu cha huduma kwa wateja, tutakuwa na kitengo ambacho kinaitwa Lost and Found. Vitu vyote ambavyo wateja watakuwa wanapoteza vitakuwa vinapatikana hapo. Ni huduma nzuri ambayo maeneo mengi kwa sasa haipo, na sisi SGR tutaifanya kwa level ya juu kabisa. Hakuna mtu ambaye atapoteza kitu chake kwenye stesheni zetu, kwenye viunga vyetu, kwenye treni zetu, kitapotea moja kwa moja asikipata. Atakipata kwa kupitia kitengo hicho cha huduma kwa wateja, idara yake ya Lost and Found. Ni jambo jipya kwa kweli kwenye tasnia hii ya usafirishaji na vitu kama hivyo.
Mtazamaji wa Reli TV, kama ulivyowasikia wafanyakazi ambao wamepewa mafunzo haya kwa takriban siku 10, wamesema wapo tayari kutoa huduma ya kiwango cha kimataifa, kwani wamepewa elimu na wataalamu ambao wamebobea. Kama tunavyofahamu kwamba kichwa cha kwanza cha treni ya umeme kimekwisha wasili hapa nchini, mabehewa 35 nayo yamekwisha wasili nchini. Huduma ya usafirishaji wa abiria itaanza wakati wowote, na hawa ndio ambao watakuwa wanakutana na wateja ana kwa ana ama uso kwa uso. Kwa hiyo tumekumbushwa hapa na mkurugenzi mkuu kwamba wale ambao wanatoa huduma kwa wateja uso kwa uso, wao ndio watatoa taswira nzima ya shirika la reli Tanzania na kuhakikisha kwamba mteja akija, mteja anarudi na anatoa sifa za TRC. Sina la ziada kwa siku ya leo kutoka hapa Chuo cha Taifa cha Utalii ambapo mafunzo yamefungwa kwa siku ya leo. Nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Othman Idi. Sina la ziada, endelea kutazama vipindi vingine vya TRC.